Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Najua na tunafahamu wengi kabisa kwamba kiwanda cha burudani kwa sasa ndicho kinachochukua nafasi kubwa na eneo kubwa zaidi la raia wanaoishi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ulimwengu wa burudani umekuwa ni mkubwa sana, tofauti na matarajio ya watu wote ambao tulikuwa tukiyatarajia. Lakini kiwanda cha burudani pia kinaletwa ama kinatiwa nakshi zaidi na mambo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Konde Music Worldwide ni miongoni mwa record label kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi sana. Tangu Sala ambaye alikuwa ni mpenzi ama mke wa Harmonize kutua Tanzania, basi posti nyingi na tag nyingi sana zimekuwa zikienda kwa mwanadada ama kwa mpenzi wake mpya Briana, ambaye wengi wamesema ameonyesha wivu mkubwa sana. Wengine wanasema imefikia hatua anamzuia Harmonize kwenda kwenye baadhi ya maeneo, lazima aongozane naye. Lakini wengine wanasema bado anamuonea wivu sana Sara, haamini kama mpenzi wake basi ame move on. Hili swala limezua mijadala mingi sana na limekuwa na changamoto kubwa mno katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, huku wengi wakihusisha kabisa kwamba huenda ili sakata si la kawaida, huenda ili swala si la kulifumbia macho. Sasa Briana na yeye ameona nisiwe mnyonge kipindi chote. Sasa ameamua kufunguka na kuweka wazi juu ya ukweli na kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, huku kabisa akiumizwa na kusikitishwa sana na swala ambalo limewekwa ama limekuwa likizungumziwa na baadhi ya watu juu ya yeye kuwa na wivu na Harmonize. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, kupitia Insta story, ameweka video ambayo inamuonyesha Briana anatokea ndani, na hii imekuja kutudhihirishia kwamba mwanadada bado yuko Tanzania, bado yuko Konde Gang pale headquarter na anaendelea kufurahia maisha. Sasa katika hiyo video wakati anatoka ameonyesha ishara ambayo imekuja kutoa tafsiri kwamba kwa wale wote waliokuwa wanazungumza maneno mabaya juu yao, basi hiyo ishara inawahusu. Ni ishara fulani ambayo katika nchi zilizoendelea huwa ni tusi la kawaida sana, hasa kwa haters, hasa kwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawakutakii mema wala hawakutakii mafanikio katika maisha yako. So hii imezua gumzo kubwa sana kwamba yes, kumbe mwanadada Briana bado yupo na yupo katika taifa hili hili la Tanzania na anaendelea vema kabisa na Harmonize. So kwa wale ambao walitarajia ama walifikiri kuona kwamba ujio wa Sala utamtoa Briana labda kwenye leli, aisee, tusahau kabisa. Na picha ya mwisho Briana aliiweka ni usiku wa jana huo huo, huenda ilikuwa ni siku ambayo yeye alikuwa na furaha kupita kawaida, kwa sababu pia ndo siku ambayo Harmonize ameshare na sisi picha hiyo inayomuonyesha mwanadada huyo. Lakini pia ukipita katika Insta story yake Briana naye ameweka video hiyo hiyo ambayo ilipostiwa na Harmonize. Bonge moja la video inaonyesha mtoto wa watu anatoka ndani Konde Music Worldwide headquarters na anatembea kwa maringo na madaha kabisa kuelekea aliko mpenzi wake Harmonize. Hii inakuja muda mchache tu mara baada ya Harmonize pia kuachia video ya wimbo wake mpya ambao upo kwenye album yake ya High School unaoitwa Serious Love. Yes, ni Serious Love, kitu kinachoonyesha ama kinachodhihirisha kabisa kwamba ni mwendelezo wa kutoa ngoma na video zilizokuwa katika album yake hiyo. So miongoni mwa kitu kingine ambacho Briana ameamua kushare na mashabiki zake ni kuonyesha kundi la tembo, na tunajua kabisa tembo ni miongoni mwa jina ambalo analitumia Mpenzi wake kwa sasa Harmonize. So hii ni ishara dhahiri kwamba yeye ana appreciate uwepo wa elephant, yani tembo, na haoni kama kuna mtu yeyote anaweza kumzuia, kwa sababu pia katika caption hiyo ya hicho kivideo kinachoonyesha tembo akitembea wanasema imeandika "Nobody can stop the elephant", akimaanisha kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kumzuia tembo. So habari njema ni kwamba tayari hawa watu bado wapo katika amani na si maneno yale yalikuwa yanazungumzwa mitaani kwamba hakuna amani kati yao. Lakini nikukumbushe jambo lingine ambalo alilikazia Harmonize katika uzinduzi wa album yake ya The High School pale Palm Village, alipokutana na baadhi ya wadau wake ama baadhi ya mashabiki mbalimbali waliojitokeza kumsupport. Aliweka wazi kwamba yeye akiwa kwenye mahusiano basi huwa anaheshimu mtu aliye naye kwenye mahusiano, na alivyokuwa akitumbuiza wimbo wa Sorry, anasema yes, aliandika Sorry kwa sababu ya kuomba msamaha kwa wale wote ambao aliwahi wakosea, na alitamani amalize mwaka akiwa na amani ya moyo. Anasema kama ilivyokuwa high school ni life experience ya kwangu mwenyewe ndiyo, lakini haimaanishi kwamba mimi sijawahi kukosea. So niliandika hivyo kuomba radhi kabisa kwa Kajala, akamtaja kabisa, lakini pia pamoja na Sara. Sasa kipindi hicho hicho Harmonize anafanya performance, ndo kipindi ambacho mwanadada Sara pia alikuwa Zanzibar, tayari yuko ndani ya nchi ya Tanzania, na zikaonekana picha zinazomuonyesha yeye akiwa pamoja ama akiwa karibu na Sallam SK ambaye tunajua huyu ni manager wa Diamond Platnumz. Hii ilitafsiriwa kwamba huenda ni sehemu ya kuondoa ile attention ya watu kwenye listening party ya Harmonize ambayo ameifanya pale Palm Village, basi mjadala uhamie kwenye kumzungumzia mwanadada Sara ambaye ameingia Tanzania kwa ajili ya kupokea mwaka. So hii haikuwa picha nzuri sana kwa Harmonize, lakini pia haikumaanisha kwamba ilizuia mambo ya Harmonize kuendelea. Bado alifanya show yake akahitimisha salama, na siku iliyofuata tarehe 1 akawa Tabata ambako alifanya pia show yake ambayo anasema ni after party baada ya uzinduzi wa High School. Na kitu kizuri ni kwamba mara baada ya uzinduzi wa album kwa Tanzania ni kama streams pia zimeongezeka, lakini pia ukipita katika ukurasa wake wa Instagram utaona namna gani anajitahidi kupush video yake hii mpya iliyotoka ambayo imefanya vizuri zaidi nadhani tangu ameanza kutoa ngoma zake za High School, kwa sababu imetizamwa na watu wengi zaidi ndani ya muda mchache sana, ndani ya muda mchache mno, na hii inaonyesha ni kwa namna gani ile party ama ile uzinduzi aliyofanya Palm Village umekuja kuleta mchango chanya kabisa katika karia yake, lakini umekuja kuongeza nguvu na kusukuma zaidi ama kupush kwenda mbali zaidi kwa album yake ya The High School. Nini maoni yako juu ya hiki alichokifanya Briana na kuamua kuwajibu rasmi wale waliokuwa wanamsema kuwa ana wivu ama hayuko sawa na Harmonize? Hii ni taarifa kwao kabisa na vidole vya kati alivyowatolea. Lakini wewe unamwambia nini? Acha comment yako hapo na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, nami nikutakie ufuatiliaji mwema, maana Hatua TV with you everywhere.